Kwa kweli wakina mama wanachohitaji ni kuongozwa tu, mambo yote wanayafanya wenyewe. Hapa ukinyanyua kila mama ni mjasiriamali, na wengine hata hela za vikundi hawajapata, wanafanya biashara hapa. Kwa hiyo tunapata nguvu tukiona viongozi wa ngazi za juu mnashuka, mnatutia moyo, na kwa vile wote ni wamoja, mimi naamini kutaleta mabadiliko. Sisi kama jimbo la Mvomero tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametupa fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo. Tuna afya, tuna elimu, tuna miundombinu. Siku nyingine ukipata nafasi tutakupeleka kwenye miradi mikubwa ya umwagiliaji. Na ukifika kule wakina mama ndio wako kwenye mashamba, wanalima, wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo sisi tunachomwombea Mheshimiwa Rais, na mama anatupenda sana Mvomero. Hata kwenye migogoro yetu tu ya wakulima na wafugaji utamkuta mama amekuja, amebariki programu za Tutunzane na anafuatilia kila siku. Kwa hiyo sisi tunamfurahia sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kazi anayoifanya sisi tunamwombea heri. Tunajua kwenye ilani hii ameahidi mambo makubwa, ameahidi bima afya kwa watu wote. Zamani ni mwanamke mjamzito au mtoto ndo anapata kidogo nafuu ya huduma, lakini Dr. Samia anataka bima afya kwa watu wote. Lakini mama ameanzisha mradi wa maji wa kitaifa, gridi ya taifa ya maji. Anataka maji yawepo kipindi chote. Analeta hela nyingi sana kwenye miundombinu na elimu na afya. Kwa hiyo sisi wana Mvomero tunachotaka ni kumwombea Mheshimiwa Rais, na tutakuwa wakali yoyote atakayeingia kwenye mstari mwekundu wa rais, kwa sababu mama kila anachotaka anataka amani ya nchi hii. Anaalika kila siku mijadala ya wanaotaka katiba waende wakazungumze, wanaotaka nini waende kwenye maridhiano, wanaotofautiana kisiasa yupo aende. Ana falsafa yake ya 4R. Mama ameshajipambanua. Kwa hiyo tunahitaji kila mtu atumie fursa hiyo, lakini chochote kitakachoinuka kumzuia Mheshimiwa Rais, sisi tutapambana naye huyo, hatuwezi tukakubali, kwa sababu ni ukweli ambao haufichiki. Mheshimiwa Mariam, tuko bungeni, unajua, na umefanya kampeni nyingi za kisiasa tangu tukiwa vijana. Masuala ya katiba hatujawahi kuandika kwenye ilani ya chama chochote sisi CCM, lakini ni Samia ndio aliyeweza kuiandika kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo, kufanya maridhiano, kushirikiana na wadau wa masuala ya katiba yoyote yule, ili wafikie huko ndoto ambayo wanataka Watanzania. Kwa hiyo kwa sababu mama amefungua milango na yuko tayari kwa yoyote kuja kuona tunafanyaje, sisi tutamlinda Mheshimiwa Rais ili ndoto za kuletea maendeleo wa Tanzania ziweze kutimia. Katufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kupitia mwenyekiti wetu Mama Chatanda, mjumbe wa kamati kuu. Na kwa kweli Mvomero tunaipenda UWT. Siku nyingine karibu tena tukupeleke milimani huko ukaone uoto wa asili, ukaone mazingira mazuri, ukaone shughuli za wakina mama nyingi wanazozifanya. Baada ya kusema nikushukuru sana, nikukaribishe sana.